Minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu tena katika msururu wetu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, naye mgeni wangu si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega ambaye tayari yupo katika studio zetu hizi kutupa alichotuandalia siku ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika studio.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana, asante sana, shukran.
Naam Sheikh, uwanja ni wako.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, Sheikh Hassan, tulikuwa bado twazungumzia kuhusu maudhui yetu ya awali ni basira, na tunachukua somo hili kutoka kwenye chuo hiki cha Karbala, cha chuo cha mwamko. Sasa mazungumzo ambapo tulifikia ni kwamba basira ina vitu gani ambavyo vinakuza basira, baada ya kuwa tumejua ya kwamba basira asili yake ni kwamba ni jambo ambalo liko katika fitra ya binadamu. Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu akiwa na basira ndani yake. Sasa anaweza kujua anajdain, njia mbili, na aweza kuwa ni mwenye kujua kilicho kizuri na kibaya, upotofu na uongofu, rafiki na adui na mambo haya, ana uwezo ule, ile nini, ile mada ya asli iko ndani yake, unaona, na inabaki nini yeye aikuze. Sasa njia za kuikuza ni kwamba tumesema ya kwanza ni kwanza Qur'ani au Uislamu, tumesema hivi vinakuza. Na ya pili tulikuwa tukizungumzia ilikuwa ni tafakkur au fikra, mtu kumeditate na kufikiria ya kwamba jambo hili unalifikiria kwanza vizuri ndio utaweza kufikia natija. Lakini ukiwa hutatumia akili na fikra yako katika kufikiria jambo lile, natija ya mambo, basi huwezi kufikia. Tulikuwa tunasoma bado hadithi zinazozungumzia jambo hili na ndizo tunazipata kwa sababu mwelekezo ni mwelekezo wa Ahlul Bait na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanatuelezea nini kuhusu jambo hili. Na tukiendelea tunampata Imam Hasan alaihi salam akielezea jambo hili, maana yake na undani wake na vipi, yani sababu yake ya moja ya njia za basira. Anasema alaikum bil fikr, mshikamane na kufikiria. Jambo hili ni muhimu sana kufikiria katika mambo yote. Ndio tulisema ima katika mambo ya kimwenyezi Mungu, yani ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, yani kuangalia ulimwengu na nini, na katika mambo hawadith na matokeo yale ambayo yanatokea kila siku. Alaikum bilfikri fa innahu hayatul qalb, kwani huu ni uhai wa moyo.
Wa moyo.
Moyo unahuika, unapata uhai. Alqalbi sio moyo tu wa kila qalbil basir, mtu ambaye ni mtu mwenye basira. Wa mafatihu alabwabu alhikma, na kufikiria ni funguo za milango ya hikma. Mtu ambaye anataka kupata hikma, anataka kuwa na wisdom, wise, anahitaji kufanya nini? Kutafakari. Kuna watu ambao wanajua maana ya kufikiria, hawapotezi fursa hii. Yani mtu anafikiria. Hata wale wacha wa Mungu, wacha Mungu wa daraja za juu, maurafa, wale ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, mojawapo wa ibada ambazo wanazofanya ni kutafakari. Tunaambiwa mojawapo ya maswahaba na ya kwamba, na kama sijasahau ni Salman Al-Farisi, alikuwa aliulizwa jambo kuhusiana na Qur'ani, yani akawa anasema ya kwamba mimi kwa sasa hivi kwa muda wa miaka kadhaa sasa nafikiria kuhusu suratu At-Tauhid. Anatafakari kuihusu, yani anaifikiria, anaichambua, yuko yani kila anapotembea anafikiria hiyo aya inasema nini, inakusudia nini, maana ya maneno yake, uhusiano na inakumpeleka wapi, na anazidi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutafakari ni ibada. Tunapata baadhi ya maulama walikuwa baadhi, kwa mfano kama vile Shahid Sadri, anasemekana ya kwamba alikuwa wakati mwingine Kwenye msikiti, amekaa pembeni, amenyamaza, anawaza na kufikiria.
Ndio.
Na elimu ile ambayo aliweza kuiandika na kufikia hakuweza ila kwa kupitia kutafakari.
Yaani elimu yote tunaiona kutoka kwa mwanazuoni huyo si kwa kusoma sana, bali ni lakini sana ilikuwa ni kufikiria.
Alisoma lakini hakupoteza wakati kufikiria. Yani hata hicho ambacho amekisoma kimoja hivi, kwa mfano anakifikiria na kifungua na kipanua na kuchambua mpaka anafikia.
Anakwenda nakaa anakifikiria, kinapanuka.
Elimu ndio inakuzwa pia. Na mwenye basira kwa njia hiyo utaweza kupitia basira. Hii ni milango, yani mifunguo za milango za hikma pia vile vile. Na Imam Ali alayhi salam pia vile vile anasema litafakkar, samahani, tafakkur yufiduka atafakkur, samahani narudi.
Naam, naam.
Imam Ali katika hadithi anasema atafakkur yufiduka alistibsar, kufikiria na kutafakari inakufaidi katika jambo gani? Inakupatia basira.
Istibsar.
Neno hilo istibsar ndio hilo hilo basira.
Ndio hilo la basira.
Unapata nini? Istibsar, unapata basira. Wa yuksika al-i'tibar, na inakupatia yuksibuka, yaksibuka al-i'tibar, ina kuzalishia nini? Mazingatio. Unapata uzingativu katika mambo na kupata mafunzo. Yani mambo kwa mfano, na ndio tunaambiwa katika Qur'ani ya kwamba fasiru fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibat.
Kana aqibatu almukadhibin walladhina khalat min qablihim.
Hizo aya zinazungumzia tembea, angalia historia, soma nini, chunguza natija ya yale waliyofanya.
Yote hayo ni kutafuta,
Sasa inakupatia i'tibar, ibra, unapata funzo, uzingativu katika jambo mambo haya. Sasa kwa hivyo kutafakari ni kitu muhimu. Na hadithi ya mwisho ambayo nitaisoma kuhusiana na jambo hili, Imam Ali alayhi salam anasema innamal basiru, anaelezea basiru ni nani? Akiulizwa basiri ni nani, mtu ambaye mwenye basira ni nani? Tuelezee Imam Ali tuweze kumjua, anamfasiri au anamfafanua kwa hili jambo la kutafakari. Anasema basir, mtu mwenye busara ni yupi au mwenye nini basira? Man samia fatafakkar, yani mwenye kusikia akafikiria.
kisha akafikiria, akatafakari,
Si ati kwamba, si kwamba tu anasikia. Kuna wengine wanasikia na basi hata wafikiri nimeambiwa nini, nimesikia nini. Samia fatafakkar, akasikia akatafakari. Wanadhara faabsara, na akaangalia yani kwa kufungua macho yake angalia, akafanya akapata basira. Sio ati akaona, akaangalia akaona, akaona kwa macho yake ya ndani akapata basira. Unaona? Wantafaa bilibar, na akajifundisha akanufaika kutokana na nini? Na mafunzo ambayo anapata. Thumma salaka judadan, kisha akafuata njia ambazo amejifundisha kutoka wadhiha, njia ambayo ziko wazi. Yatajannabu fihi as-sar'a, na baada ya kuwa athari za hii anakuwa ni mwenye kujiepusha na nini? Kuanguka fil mahawi, katika nini? Mashimo na upotovu, wadhalali, na upotovu, fa fil maghawi, wala yuinu ala nafsihi alghawata, na pia hajipotezi na kujiingiza kwenye nini? Kwenye upotovu na kuanguka kwenye maangamizo. Bitaasufin fi haq, akakosa kutekeleza haki, au taharifin, au kupinda maneno, fi nutqin, katika mazungumzo, au takhaufin min sidqin, au kukua labda anahofia nini? Ukweli, akawa nini? Amekosa kujua ukweli ni upi, akawa amepotea. Akiwa amefanya nini? Kwa kutafakari atajua huu ndio ukweli. Kwa hivyo hata kuwa na wasiwasi ni upi ukweli, ni huu au ni huu, na au haki maneno yamepindwa, yani ya kuna taharifu katika mazungumzo nini, ni hipi ambayo ni ya kweli, ni hii au ni, atakuwa na uwezo wa kujua. Kwa hivyo hiyo tafakari au kufikiria sana ni kitu katika moja ambayo vitu vinaleta basira. Jambo jingine ni ilmu au kusoma. Ilmu inamsaidia mtu kufanya nini? Kupata basira.
pata basira.
Na tunapata pia hadithi ambazo zinazungumzia jambo hili. Imam Kadhim alayhi salam anasema tafaqahu fi dinillah. Sasa tunapozungumzia kuhusu kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, mtu anaposoma dini ndio anakuwa mzuri zaidi katika kupata basira. Ndio elimu hizi zingine zinamsaidia katika mambo ambayo yanahusiana na mambo hayo. Kwa mfano, kama mtu ambaye amesomea iktisadi au uchumi, anaweza kujua katika matatizo ya uchumi mambo yale ambayo yanatakikana, anaweza kuwa basira. Lakini pia haitoshi jambo hili, anapokuwa na dini ataweza kujua kwamba hili jambo halifai, nitapotea katika njia ya Mwenyezi Mungu na siwezi kuhadaika pia. Sasa hapa ndio anasema dini, ukisoma dini kwanza ndio utakuwa zaidi. Anasema tafakahu fi dini llahi, someni mfahamu dini ya Mwenyezi Mungu. Fa innal fiqha miftahul basira, kwani nini? Dini ni funguo za basira. Ujue dini yako vizuri, basira. Na ndio bado inakutana na ile ambayo tulisoma Qur'ani pia na nini kuisoma, lakini kwa mapana yake kiujumla, kuijua dini, masomo yote ya dini yanamsaidia mtu ya nini. Lakini kama tulivyosema, kusoma hakutoshi, kwa sababu unakuta mtu anaweza kuwa ni alim, amesoma amefikia, lakini tunawapata watu wenye elimu pia wanakosa basira, wakati mwingine wanahadaika katika mambo. Haimaanishi hivyo, lakini inakusaidia mtu ambaye ana fiqh, ana ilmu ya kujua dini yake, anakuwa yeye ni mzuri zaidi katika kupata basira, dini yenyewe inamuelekeza. Imam Ali pia anasema ya kwamba ala wala hii hadithi itakuwa inahusiana na jambo lingine, inshallah tuiweke katika mazungumzo mengine. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba ya Mufaddal, anazungumza na usahaba wake anaitwa Mufaddal ibni Umar, anasema la yaflahu man yaqilu.
Sahaba wake
Hii hadithi ni ajabu, inasema ya kwamba
hafuzu anaifikiria, anatumia akili.
anayefikiri, anayetumia akili. Kwa nini? Kwa sababu hiyo akili haitoshi. Usifikiri ya kwamba kwa vile unatumia akili wewe ni mwerevu nini, unatumia akili tosha. La.
Ile ya kusema mwerevu, mtu ni mwerevu, naam.
Ndio inasema wala yaaqilu man la ya'lam, na mtu asiyekuwa na elimu
Aweza akatumia akili.
hawezi kutumia akili. Sasa vitu hivi viwili vinahitajiana. Akili uitumie, yani hata ukae lakini hauna mada ya kufikiria, utafikiria nini? Akili inahitaji nini? Mada. Mada ya kufikiria ni elimu. Elimu ndio inakusaidia upate kitu cha kufikiria na kuwaza na kuwazua. Unaona? Sasa huwezi kuwaza bila kuwazua nini? Nimekumbuka mfano mmoja, tukiwa darasani, shekhe wetu tulikuwa tukisoma katika bahth, tunasoma vitabu, tunaangalia mambo ya masala za kifikhi na nini. Sasa katika darasa shekhe ametuambia kwamba someni kitabu hiki, someni hapa ndio tuweze kusoma na kufikiria kwamba yale aliyosema huyu ni sahihi au si sahihi. Sasa kuna mmoja katika darasa, katika wanafunzi ambao tulikuwa naye, alikuwa yeye anakaa akiwaza na kufikiria, anatumia akili tu, anajaribu kutumia akili. Sasa shekhe anamwambia nini, soma, yeye alikuwa akitumia. Sasa shekhe ndio akawa anamwambia sasa, waanza soma upate vitu vile vya kufikiria, sio ufikirie utafikiria makosa yapi au usahihi gani kabla ya kupata mada ya mazungumzo.
Naam, naam.
Sasa fikirie,
Huna cha kufikiria, unafikiria nini?
unataka kusema ya kwamba huyu amekosea vipi, hata hujajua nini anasema. Soma tuelewe amesema nini, ufahamu elimu ile, dalili zile alizotoa, ndio utumie akili yako. Sasa huwezi kutumia akili kabla ya kufanya nini, bila ya kutumia na elimu. Elimu inahitajika katika, ndio umuhimu wake. Na miongoni mwa elimu pia zile ambazo tumesema elimu ya dini ni muhimu. Na kitu kingine katika mambo ambayo yanatokea kila siku, unahitajia kuwa na elimu ya wakati wako. Kama vile hadithi inasema al-alimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, yani mtu ambaye anajua zama zake, anajua wakati wake, Kuna mtu ambaye anaishi mwaka 2020, lakini yeye fikra yake na mawazo yake ni ya miaka 100 iliyopita.
20, lakini
Unaona? Sasa mtu anatakikana uishi kwa zama zako, ufahamu wakati wa zama zako, kama vile wasemavyo kwa lugha ya kisasa. Wengine sasa hivi tuko katika zama za dijitali, wengine wanaishi wako katika analog.
wako analog.
Yeye anataka kuishi katika mambo haya ya kawaida. Sasa siku hizi ndio hivyo. Sasa mtu anahitaji kuishi kwa zama zake. Ujue zama zako zinahitaji nini, watu wanahitaji nini. Na pia na ndio sababu pia hata katika malezi, katika nini tunaambiwa katika hadithi, katika watoto kuwalea, wanasema usiwalazimishe watoto kuishi katika zama zako, kwa sababu hawakuzaliwa, hawakuumbwa kwa ajili ya zama zako, wameumbwa kwa zama zisizokuwa zako.
Zama zako ndio. Zama zako zao.
Kwa hivyo uende kufatana na wakati wao, wafundishe waweze kuishi na wakati wao, ni sawa tu.
Sheikh, tupumzike kidogo. Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia basira. Sheikh, uwanja ni wako.
Tukiendelea na mazungumzo yetu, alalimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis, mtu ambaye ana elimu, anajua mambo ya zama zake, basi hapatwi na nini lawabis, yani mambo kumchanganya akawa hajui afanye vipi. Mtu unapojua zama zako utajua unaishi na kina nani na maisha mfumo wake wa sasa hivi ukoje, na kwa njia hii, kwa hivyo utahukumu kufatana na wakati na mfumo na watu wanaoishi katika zama hizo na mahitaji yaliyoko katika zama hizo. Sasa hivi tunapozungumza, kwa mfano tunapozungumza katika zama za corona, ni hali iliyoko, huwezi kupanga mambo kinyume na wakati huu ambao, kwa sababu sasa hivi kuna mambo yalivyo, kuna lockdown, kuna nini, curfew, kuna nini, hizo zote ambazo zimewekwa.
Na wakati huo curfew, kuna hizi protocols nyingi, kuvaa mask, kukaa distance, social distance.
Hata hivyo pia hata majalisi yetu yanachukua mfumo tofauti.
Ndio tofauti kabisa.
Vikao hivi vya Muharram vinakuwa tofauti, sio kama vile vingine sasa hivi kulingana na hali hii. Kwa hivyo ukipanga na unapanga mambo kufatana na hali, kwa hivyo inakuletea basira,
Vile vipindi vyetu vya nyuma tulikuwa tuko karibu sana Sheikh, mimi na wewe nakumbuka, lakini sasa hivi mita kama moja hapo uko mbali sana.
ndio inahitaji. Na pia kuna kutumia barakoa wakati unapokuwa uko karibu na mtu.
Ndio, sahihi sahihi sahihi.
Sasa mambo haya yote ni mambo ambayo saa wakati unatofautiana. Kwa hivyo unaambiwa alalimu bizamanihi la tahjumu alayhi lawabis. Hiyo inakuletea basira pia katika elimu, kujua zama hizo. Kwa hivyo ilmu ni kitu kingine. Kitu kingine ambacho pia kinazidisha basira na ni kitu ambacho ndio msingi katika mambo haya, karibu yote yanategemea, yani haya yote ambayo tunayazungumza pia mama yao ndio huyu.
Msingi katika ndio mama yao yuko hapa.
Ni jambo hili ni kwamba attaqwa,
Asante.
ucha Mungu. Takwa ni nini kwanza? Takwa ni neno ambalo limetokana na neno qi. Qi yani jihifadhi, jichunge. Qi nafsaka, hifadhi nafsi yako, chunga nafsi yako. Sasa mtu anapokuwa ana takwa, yani kwamba anajaribu kujichunga kutokana na makatazo ya Mwenyezi Mungu na anajitahidi kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu, ili asije akaingia motoni, asije akaadhibiwa na Mwenyezi Mungu, apata hasira ya Mwenyezi Mungu. Kwa Kwa hivyo hii takwa inabeba mambo mawili kwa daraja ya chini kabisa, inabeba kutekeleza wajibat, amri za Mwenyezi Mungu, na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu, nahi. Sasa vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu amemkataza na vitu vile Mwenyezi Mungu anatekeleza, akitekeleza, hii ni daraja ya chini, atakuwa amepata takwa. Hii ndiyo takwa. Anapofanya vile kwa kurudia na kutekeleza kila siku, inaathiri katika nafsi yake na anapata ile sifa wanasema malaka, yani ule uzoefu, kiasi kwamba hahitaji kama vile tena, yani ni kama kusukumwa. Ni kama vile sasa hivi mtu ambaye anafanya mazoezi, mara ya kwanza anapobeba kwa mfano chuma ya mazoezi, siku ya kwanza anapata maumivu, hata kuwa na mwili wake baada ya muda utakuwa unazoea, yani ataweza kubeba tu kama.
Atapata maumivu ndio.
Ama mtu ambaye kwa mfano anajifundisha kupigana karate, yeye mkono wake ule amejizoesha, yani kwa mfano akipigwa kwa chuma au kwa mbao, mkono wake anajitahidi kuzuia isije ikamgonga kwenye kichwa chake. Sasa hii hali hufikia ya kwamba ana uzoefu ya kwamba yani hata kama alikuwa hajamuona mtu yule ambaye anakuja kumgonga, mara moja tu ile hisia anakuwa akiona tu mara moja mkono wake hata bila unakwenda, yani ashazoea.
Unakwenda
Sasa takwa, mtu anapozoea anapatwa, hiyo ndio inaitwa hali ya malaka, uzoefu. Na hii hali ya nafsi kwa takwa si uzoefu tu, ni nuru inaingia, yani kwa kurudia kule inamletea uzoefu na nuru ndani yake. Sasa hii nuru inakuwa inamletea mwangaza ndani ya nafsi yake, giza lile liloko anakuwa ni kama vile pia tukisema ya kwamba mtu ambaye anatumia miwani, yeye anapovaa miwani yake, miwani yake itakuwa labda ina uchafu, na akikaa muda mrefu sana bila kuipanguza itakuwa imepata vumbi, sijui jasho, sijui nini, mwisho haioni. Anahitaji kuipanguza kidogo, akivaa macho yake yanakuwa yanaona vizuri bila kuwa na kizuizi. Sasa macho yake ya ndani pia yanahitaji kupanguzwa, kuondolewa vumbi, na kitu ambacho kinatoa ni hii nini?
kuondolewa vumbi,
Takwa inamuondolea, na moyo wake, macho yake yanakuwa yana nguvu zaidi, yanaona vizuri, basira. Na ndio tunaona Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, yani enyi ambao mumeamini, mkifanya ucha Mungu, mfanye takwa, yani mujiepushe na haramu, mtekeleze wajibu, mna itija yake ni nini? Yaj'al lakum furqanan, Mwenyezi Mungu atawajalia furqan. Furqan ni nini? Atafrika au upambanuzi baina ya haki na batili, yani basira.
upambanuzi na batil
Hiyo ni jina lingine la basira.
na basira.
Furqan yufarriqu baina albatil wal haq, yani baina ya haki na batili anaweza kutofautisha akajua huu ni upotovu. Sasa hiyo ndio basira. Nyingine inasema ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hiyo ni kama tutaipatia ni elimu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anamuongezea. Hii ni elimu hiyo, Furqan pia au basira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu.
Mcheni Mwenyezi Mungu.
Wa aminu birasulihi. Si ajabu, ni mmeamini, si mnaitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu na pia muamini, mumwamini, yani imani yenu muongezee. Hiyo imani ya kwanza ni daraja ya chini, hii ni imani ya daraja ya juu. Wa aminu birasulihi, muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtapata faida hii. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, mtapata nini? Rahma ya Mwenyezi Mungu maradufu zaidi, mara mbili. Wayaj'al lakum nuran, na pia athari yake mtapata nuru tamshuna bihi, mtapata nuru ambaye mnatembea nayo, ambaye itawaongoza. Tamshuna bihi, hiyo ndio inaongoza kujua kuona gizani, wakati huwezi kupambanua mambo, hii inakusaidia kupambanua. Wa yaghfir lakum, napata kusamehewa, wallahu ghafurur rahim. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba hii takwa inalete nuru. Hiyo nuru ndio ambaye nini, nguvu ya kupambanua na kuweza kujua, na ndiyo basira. Imam Ali pia anasema inna taqwallahi dawau dai qulubikum, hakika Takwa kwa Mwenyezi Mungu, kumfanyia takwa Mwenyezi Mungu ni dawa ya ugonjwa wa nyoyo zenu.
Ya nyoyo zenu, ya ugonjwa wa nyoyo zenu.
Hizo nyoyo tumesema ndio hizo ambazo ndio nafsi, ambazo tumesema zina macho, zina masikio, zina nini. Ugonjwa huo na upofu ambao unapatikana inaondoa. Wabasaru ama, na pia ni macho inawapatia mwangaza au macho ya nini?
Ya upofu
Ya upofu, afidatikum, upofu wa nyoyo zenu.
wa nyoyo zenu.
Washifau maradhi ajsadikum, na ni ponyo la nini? La ugonjwa ya viwiliwili vyenu. Wa fasalahi fasadi sudurikum, na ni jambo lenye kurekebisha nini? Ufisadi, uharibifu wa vifua vyenu, yani vifua ndio bado nyoyo zenu.
Ndio hizo
Wa tahuri danasi anfusikum, na bado ni kitoharisho cha uchafu wa nafsi zenu.
cha uchafu.
Haya maneno yanakutana, ni hayo hayo kwa njia nyingine, maneno tofauti, lakini bado inarudi kwenye nafsi zenu. Alafu kisha wajalai asha absarikum, na ni nini? Ni kitakaso au chenye kutia nuru udhaifu wa macho yenu. Macho yenu ya ndani yakipata udhaifu, hii inaleta nguvu, mnapata nuru na kuweza kujua. Kwa hivyo takwa ni kitu muhimu, ndio msingi. Hata baadhi ya maulama wakizungumzia kuhusu basira hawazungumzii kuhusu vitu vingine, wanasema kitu ambacho kinaleta basira ni takwa. Hata ingawa kuna vitu hivyo vingine, yani kwa sababu ya umuhimu wake wanakuwa wanazungumzia tu jambo hili. Kwa hivyo takwa ni kitu muhimu sana, kinasaidia mtu kuwa na basira, hawezi kupotea wakati wa shida. Mwenyezi Mungu atakuwa amekushika mkono wako wakati wa shida yoyote, utakuwa nini? Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, amekupatia nuru ambayo unaweza nini kujua na kupambanua mambo. Jambo jingine pia katika vitu hivi ambavyo vinasaidia na kuongeza basira ni dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Je, tunachokusudia ni dhikri? Dhikri ziko aina kadhaa. Kuna dhikrul lisan, kuna dhikrul qalb na nyinginezo. Yani kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Yawezekana mtu anapiga dhikri yake, ameshika tasbih anasoma, lakini yeye yuko mbali sana, hayuko na Mwenyezi Mungu, hata hamkumbuki.
Ndio, lakini
Labda anafikiria kuhusu hata maovu, labda yuko sokoni anatembea, lakini ile subhanallah, alhamdulillah, na hiyo ni inaitwa
asana anapiga dhikri na ana pesa amenyang'anya mtu.
Sasa hii dhikri ni ya ulimi tu, ya ulimi tu.
Ni ulimi tu,
Sisemi ni mbaya, ni nzuri tena sana, ina daraja zake.
ni chanzo cha hiyo dhikri ya
Mtu ana lakini dhikri inayotakikana ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako, kwenye fikra, yani kwamba uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kuna moja katika urafaa alikuwa ameketi mahali amenyamaza, basi mmoja akaja akamwambia, Sheikhna, nimeona uko peke yako, nikaona afadhali nikuje angalau nikupatie, nikupe company.
nikupe company.
Akamwambia, kwa kweli sasa hivi ndio umenifanya nikawa peke yangu. Sasa hivi kabla ya kuja kwako nilikuwa na Mola wangu, nilikuwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa namuwaza na kufikiria, lakini sasa hivi umenitenganisha, umenifanya pweke. Sasa hiyo company umenipatia, umeninyang'anya company yangu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye yuko na Mwenyezi Mungu hayuko peke yake, mtu anayemfikiria Mwenyezi Mungu hayuko peke yake, na ndiyo inatakikana. Sasa hapa tunaona hadithi na Qur'ani zinazungumzia jambo hili. Inasema innal ladhina taqaw, inazungumzia kuhusu jambo hili la kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Innal ladhina taqaw, tunataka moja inshallah tujaribu kujitahidi kuimaliza aya hii.
Dakika moja Sheikh.
Inasema alladhina taqaw, wale ambao hakika wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Idha massahum taifun minash shaitan, wanapoguswa na shetani au shetani anapowaathiri, tadhakkaru, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Tadhakkaru.
Sio dhikri ya maneno tu, wanamkumbuka kweli Mwenyezi Mungu. Fa idha hum mubsirun, wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye basira, wanajua shetani anataka kunidanganya, anataka kunipoteza. Sasa wanapata Basira. Imam Baqir alayhi salam katika kuifasiri hii aya anaelezea, anasema ya kwamba, anasema idha dhakarahumu shaitani dhakarahumu shaitanu almaasi, yani kwamba wanapokuwa shetani anawakumbusha maovu. Yani kwa mfano kuna mahali alipita akamwona mtu labda alikuwa hajakaa vizuri, mwanamke na nini, au aliona picha au filamu au mbaya maovu, inamkumbusha. Au labda amekunywa pombe siku za nyuma, inamkumbusha uzuri wa mambo yale, maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa shetani anamtia jambo hilo kumkumbusha, akawa amepatwa na ladha ile na kutaka kurudi. Wahamalahum alaiha, na kuwavuta katika jambo hilo. Mara yadhkuruna Allaha, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Fa idhahum yubsirun, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwa wanapatwa na basira na kuweza kujua ya kwamba nini mambo haya hayafai, na shetani anataka kuwadanganya na kuwahadaa. Na ndio Imam Ali anasema, ikiwa utaniruhusu tu nimalize tu kabisa, tukianza tuanze jambo lingine.
Naam. Naam, naam.
Kuna hadithi moja tu au mbili inasema, Imam Ali anasema dhakarallaha dhikrullahi yunirul basair, kule kumkumbuka Mwenyezi Mungu kunafanya nuru kwenye nyoyo za watu, kwenye basira, mtu anapata basira.
Ingiza nuru katika nyoyo, kwenye basira za watu,
Wayunisul dhamair, na inamletea nini? Utulivu na kumtoa upweke katika dhamira yake.
katika dhamiri.
Na kwa njia hii anakuwa Mwenyezi Mungu bidhikrillahi yubsiruna. Hii ni maelezo ya kwamba kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu wanajua ya kwamba shetani anajaribu kuwahadaa na anataka kuwaingiza kwenye nini? Katika maasi na kuwapoteza kutoka njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba kumkumbuka Mwenyezi Mungu kunazidisha nuru na kunalete basira kwenye nyoyo za watu. Nafikiri hapo.
Naam, asante sana Shekhe, wakati nao umezidi kutuaga, umetupunga mkono.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, hatuna budi kukomea hapa. Tukuombe uendelee kutufuatilia katika vipindi vinavyokuja. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Kutoka katika studio zetu hizi tunakuaga fi amanillah, na hadi wakati mwingine, kwa ruhusa na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi.